Kuonekana kwamba sisi bado ni vijana, ndio maana tunawapa fikra vijana zetu bado wao ni wadogo. So mimi bwana nilioa haraka sana bwana, na ule naye sasa mimi niliolewa mdogo sana, nilikuwa skuli nikatolewa nikaolewa, ili kusudi aonekane bado ni mdogo. Olewa mdogo, ufanye nini? Haya ni kwisha, utakwenda baadaye utakuwa mzee. Sasa sababu ya kwanza kumfanya kijana ajione bado ni mdogo ni sisi tunataka tuonekane kwamba ni wadogo. Na ukitaka mwanamke aseme urongo, muulize miaka yake. Kama una haja mwanamke aseme urongo, basi muulize miaka yako, na miaka mingapi? Ushamtia kwenye dhambi. Kwa hivyo kwa hali kama hii tutafanya hivyo. Alafu tena isitoshe, kisha huyu kijana naye pia, kwa sababu hautaka ule ujana, naye pia ajipunguza kujifanya mdogo. Kwa hivyo mtu wakati wote anapojifanya ni mdogo, itakuwa yeye hana majukumu, hana masuhulia. Shekhe, ukishakuwa wewe ni baligh, ni aqil, wewe ushakuwa mtu mzima. Maadamu dhambi waandikiwa na thawabu waandikiwa, basi wewe tayari ushakuwa mtu mkubwa na madhambi yaandikwa, na mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wahesabiwa. Lazima tuwe na atifa juu ya watoto wetu. Atifa maana yake ni kuwahurumia vijana wetu. Kuwahurumia vijana wetu ni kwamba wanapokosea tunakuwa pamoja na wao. Tusiwe pamoja na wao wakati wanapofanya sawa peke yake, tuwe pamoja na wao na wakati wanapofanya makosa. Nadhani nyote mmesikia kisa cha ule sahaba kijana barobaro aliyekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, nimekuja kwako uniruhusu niende nikazini. Huyo kwanza amekuja mwenyewe kuja kutaka apigwe hadi. Pili, ametangaza ubaya. Tatu, ni kama amemkosea heshima Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia maneno kama haya. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa mkali, hakukasirika. Alimwita karibu, akamwambia haya, keti hapa. Wataka kuzini? Akamwambia naam. Unaonaje ukazini na dadako? Ah, Rasulullah, ule ni dadangu. Akamwambia sasa, kama wewe hutaki kuzini na dadako kwa sababu ni dadako, ule ni dadake mtu, na mtu pia hataki kuziniwa dadake. Haya basi, ungezini na shangazi yako, mamako mdogo. Akamtajia kila mmoja kila mmoja, na akimwambia kama wewe hutaki kuzini na huyu wako, na mwingine pia hataki kuziniwa na mtu wake. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamshika kifua chake akamwombea dua, na saa ile ile yule kijana akarudi nyuma na akawata kitendo cha zinaa. Sasa hapa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukasirika, akasema huyu kijana mkorofi, huyu kijana mzinifu, mshikeni chini, pigeni mboko. Alimwita, akakaa naye taratibu, akazungumza naye, wakaelewana, akamwombea dua, kijana akaondoka mzuri, kijana akaweza kuongoka. Sasa kuna vijana ambao wako ndani ya majumba lakini hawazungumzi na baba yao. Juzi mimi kuna bwana mmoja alikuja, mama alikuja na mwanawe, kama hivyo tunavyoambia wanaoshughulikia wanafunzi madarasa ni kina mama. Asema huyu babake uko Arabuni hufanya kazi. Sasa akisikia tu babake amekanyaga kwenye mji hukimbia mpaka asikie babake amerudi ndio urudi nyumbani. Faida gani sasa? Kwa sababu gani hakumleta karibu? Kwa sababu gani akiwa kule asikia mwanao ni hivi, mwanao ni hivi, akija ampiga zita? Kwa hivyo ni lazima tuanze mapenzi mapema, tuwabusu watoto wetu. Kuwabusu watoto ni kama kuwachaji kimapenzi, ni kama chakula, ni kama nguo, ni kama kinywaji. Umbusu mwanao. Ndio ule Aqra bin Habis alimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akimbusu Hasan na Hussein, akastaajabu, akamwambia ya Rasulullah, wewe pia huwabusu wanao? Akamwambia kwani wewe Aqra, wewe huwabusu wanao? Sema mimi ninao 10 hao, sijabusu hata mmoja. Mtume akamwambia nitakufanya nini mimi ikiwa Mwenyezi Mungu amekutoa rahma katika moyo wako? Moyo wako hauna rahma, moyo wako hauna rahma, huna masikitiko. Sasa ni lazima mwanao kutoka mbele azoee kubusiwa na wewe mpaka anapokuwa mkubwa. Si makosa kumbusu mwanao, sasa si dhambi, si makosa kumkumbatia hata binti yako, ni binti yako, si dhambi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimkumbatia Fatima, ni binti yake, akimwonyesha mahaba, akimwonyesha mapenzi. Ni lazima uwe umezoeana nao. Sasa mambo kama haya yakiendelea mpaka mwisho, vijana hawa huwa hawawezi kuzungumza na baba yao, hawawezi kuchukua mawazo kwa baba yao. Sasa mara nyingine ana ami yake, pengine hata baba mwenyewe utamsikia, bwana zungumza na mwanao bwana, mimi haniambii kitu mwanao. Amwambia ami ama mjomba, zungumza na mwanao bwana, mimi mwanao hanielezi kitu. Makosa ni ya nani? Hebu jaribu kufikiria.
Ulimleta karibu? Ulimtia mazoea kutoka mbele? Sasa kama hukumtia mazoea, ndio maana leo imefika. La hatari zaidi si ami na mjomba, hatari zaidi ni maskani, hatari zaidi ni wale wakutajiunga wawe marafiki zake na bangi, hatari zaidi ni wale waizi na majambazi wawe marafiki zake, kwa sababu hana nafasi ya kujadiliana na babake na kuzungumza na babake. Kwa hivyo ni lazima makosa ya vijana wetu yanapotokea tuyafuate kwa njia ya utaratibu, tuwapende vijana zetu, tuwe na imani na wao, tusaidiane na wao wanapofanya mambo ambayo kwamba si sawa, pia wacha kufanya mazuri. Mwanao ambaye uko sawa na mwanao ambaye hako sawa, kijana anayestahiki huruma zaidi ni yule ambaye hako sawa, si yule ambaye uko sawa. Yule ambaye uko sawa, alhamdulillah, uko sawa, lakini huyo ambaye hako sawa ndiye anayestahiki huruma, ndiye anayestahiki mapenzi, ndiye anayestahiki namna ya kuletwa karibu mpaka naye arudi awe kama wenzake. Kwa hivyo ni lazima tujue ya kwamba kuna wakati yafaa utumie nguvu. Ikiwa hakuna njia isipokuwa utumie nguvu, utatumia nguvu, lakini ikiwa hakuna njia, iko njia ya ulaini, makana rifqu fi shay'in illa zanahu, ulaini na upole mahali popote hutengeza. Kwa hivyo inna alqaswata fi mawdhiha hubbun wa anna alhubba fi ghairi mawdhihi qaswa. Kufanya nguvu na kutumia nguvu ambapo kwamba si mahali pake ni makosa. Kumpenda mwanao pia mahali ambapo kwamba si pa mapenzi ni makosa. Unapompenda mwanao, unapomsikitikia, ikifika mahali sasa yastahiki kidogo aonyeshwe ngumu, yafaa umuonyeshe ngumu kiasi cha kujinyosha arudi, lakini kila mara iwe ni njia ya ulaini ni bora zaidi kwako kuliko ile njia ya nguvu zaidi. Mara nyingi sisi tumekulia hata vijana wenyewe husema, wajua mama na baba ni tofauti bwana. Baba siwezi kumweleza kitu kwa sababu baba ni mkali, lakini mama anaweza kumweleza. Inatakikana mara nyingine igeuke, mara nyingine inatakikana igeuke, iwe wewe una ni laini zaidi kwa mwanao kuliko mama. Bali mara nyingine inatakikana kijana apewe nafasi ya kuongoza nyumba. Mpe nafasi kijana ya kuongoza nyumba, mpe nafasi ya kufanya mambo fulani, zigawanywe kazi, muonyeshe masuala ya kufanya, nenda mahali kadhaa, nenda mahali kadhaa, fanya kitu kadhaa. Muamini akikwambia naweza kufanya, muamini. Leo kwa bahati mbaya kuna watu kutoka walipokuwa ni wadogo husaidiwa kuvuka barabara kutoka kenda nasari. Kutoka kenda nasari huambiwa kuvuka barabara, akavukishwa, akaambiwa angalia magari, mpaka ndio form 1 huambiwa nyumbani angalia magari vizuri. Yaani mtu na begi lake ndio form 1 akitoka kwanza huambiwa angalia magari vizuri barabarani. Huku ni kama kumdharau. Tayari yeye ni mtu mkubwa, ajiweza, ajiamini, muwake, mpe moyo kwamba yeye aweza kufanya, mpe nafasi ya kufanya maadamu aweza kufanya. Ndugu zangu, vijana huenda wakibadilika kama tulivyosema. Laibuhu sab'an, cheza naye miaka 7. Wa adibuhu sab'an, mfundishe adabu miaka 7. Katika miaka 7 mfundishe adabu. Baada ya miaka 7 ya kwanza, mwanangu usifanye hivi, baba usifanye vile, usifanye kadhaa, majina mazuri mazuri. Mtume alimwita nini Muadh? Alimwambia ya ghulam, ewe mtoto. Ghulam ni kijana ambaye apendeza, si walad. Walad ni tofauti na ghulam. Lakini alipomwita akamwita ya ghulam, ewe mtoto mdogo ambaye bado hujaelewa mambo. Samillah, piga bismillah. Wakul biyaminika, kula kwa mkono wa kulia. Wakul mimma yalika, kula kilichoko mbele yako. Sasa ni vijana ni lazima wafundishwe katika miaka 7 ya pili, usifanye kadhaa, fanya kadhaa, usisimame mahali kadhaa, usiende mahali kadhaa, wataka wapate mafundisho. Lakini katika kule kupata mafundisho, mara nyingi usitoe amri, mshauri na umueleze hasara yake na faida yake. Wakati unapotaka kumkataza mwanao kufanya kitu, mueleze, mimi nakwambia usifanye hivi kwa sababu kuna jambo kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Huu ni waya wa spark. Ukiushika una moto ndani na kuna shoti. Ukipiga shoti maana yake waweza kuumia ama hata ukafa. Kwa hivyo usishike waya. Lakini wewe mimi nilikwambia usiguse waya. Sasa kwa nini usiguse? Hebu niguse bwana. Mwache aondoke niguse. Ukiondoka tayari atagusa hata mke wako. Mathalan unamwambia mke wako, bwana mimi sitaki kutembea barabarani uso wazi bwana, nataka nikuone sasa wewe umevaa nini umejifunika. Sitaki kukuona hivi wazi wazi. Sawa, unioni. Lakini kisha kwa mbali utajifunika. Si wataka usinione, inshallah utaniona. Lakini ikiwa uko mbali tavua nitakajiwazika. Sasa wewe kama imani yako unaamini, itikadi yako halisi ni kwamba mwanamke hafai kuonekana uso wake, Mweleze zile hadithi zako, mweleze zile aya zako, mweleze wale wanazuoni wako kwamba hii ni makosa, hii ni haramu, hii ni kadhaa, haifai, mpaka aamini kwamba haya ni makosa, ndio asifanye. Kwa hivyo mke, mwana, mpaka umwambie kwamba hili jambo usifanye, kwa sababu ukifanya kuna hatari kadhaa yaweza ikakupata, na hapo atakuwa ni mwenye kusikiza. Lakini kama hutafanya hivyo, atafanya baadaye. Kwa hivyo baada ya miaka 7, kisha kuna miaka 7 mingine, waswahibuhu 7, kuwa rafiki na yeye katika miaka 7, 7 na 7 14 na 7 mingine 21. Kwa hivyo mtu akisha kufika miaka 21, shekhe, wewe si kijana. Ukishakuwa umefika miaka 21, wewe si kijana, ni barobaro utasema, ni shaba, lakini si kijana tena. Usio wataka kucheza tena michezo ile ile ya kijana. Kama ni msichana wataka kuvaa vile vile kama wanavyovaa watoto wadogo, hiyo itakuwa ni makosa.